Mpenzi mtazamaji wa Swabirina TV, kama ilivyoada, nia na jambo lao wazazi, vijana, mashekh, maustazi wa Almadrasa Swabirina iliyokuwepo Ubungo Kajima, Dar es Salaam, wameanza katika swala zima la usafi wa mitaa na sasa wamefikia katika masuala ya makaburini. Wapo makaburini kwa ajili ya kufanya dua kwa ndugu zao waliotangulia mbele ya haki, na hapa naona wamejazana kwenye kaburi hili. Nimejaribu kufuatilia hili kaburi, ni kaburi la mkongwe ama mzawa wa hili eneo lote la mtaa huu wa Kajima. Huyu ndio anaitwa Mzee Ahmed Mwachali. Kwa historia fupi niliyoipata, huyu mzee ndio mzee mkongwe, mwanzilishi wa hili eneo lote unaloliona. Naambiwa huyu ndo alikuwa anamiliki ardhi kubwa katika eneo hili. Wengi waliokuja hapa walikuwa wanakatiwa viwanja na kuuziwa na huyu mzee. Kwa wazazi, watoto, vijana wa mtaa huu kwa sababu ya kumwenzi au kwa ajili ya kumwenzi wamekuja kwenye hili kaburi kuja kufagilia na kufanya dua. Watafanya dua kwenye kaburi hili na makaburi mengine. Kwa hiyo hili kaburi ni ishara kubwa ya kumwenzi mzawa ama mwanzilishi wa hichi kitongoji. Kwa hiyo naona baada ya kufagilia hapa dua zitaendelea.
Tusomeni Ikhlasi tatu kwa ajili ya kuwapelekea marehemu wetu, lakini na sisi wenyewe alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kwa atujalie kwa tunachokifanya tuwe katika watu ambao tunafanya jambo kubwa janna akhera. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim tasliman kathiran kathiran. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanahum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanahum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanahum fil janna. Allahumma ij'alhum fida'an lahum minan nar. Allahumma ij'alhum fida'an lahum minan nar wa min adhabil qabr min ahwali yawmil qiyamah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.
Tumemaliza dua kwa ufupi katika makaburi haya ya mtaa wa Kajima. Bado zoezi linaendelea, sio kwamba limeishia hapa. Walitangaza watakuwa wanashirikiana na mitaa husika ya karibu, amini mtaa wa Kibangu na mtaa wa Makaburi Kibangu. Sasa tumemaliza mtaa wa Kajima, safari bado inaendelea katika mitaa hiyo ya karibu, mtaa wa Kibangu na mtaa wa Makuburi Kibangu. Kumradhi mpenzi mtazamaji, kwa bado tuko pamoja, bado naendelea kushirikiana nao katika zoezi lao hili walilokusudia na waliandaa siku hii ya leo. Kwa hiyo tuendelee kuungana mpenzi mtazamaji mpaka pale tutakapofikia tamati katika zoezi hili.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Swabirina TV, bado tupo sana kuendea majambo yetu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata nafasi na fursa ya kukutana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kajima. Huyu aliyeko pembeni yangu mnayemwona ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Kajima. Kwa hiyo nataka nizungumze naye mawili matatu juu ya hili swala na zoezi zima linaloendelea muda huu. Mwenyekiti, habari yako?
Nzuri tu, habari ya kwako bwana?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, heshima yako babangu.
Nashukuru.
Kwanza nimefurahi kukutana na wewe. Alafu pili, zoezi zima hili la usafi katika mtaa wako huu wa Kajima. Imekuwa ni nafasi ya kipekee bila shaka ukiwa kama kiongozi wa serikali kwa fursa hii katika mtaa wako. Madrasa Swabirina wanaendelea katika masuala yao ya kimaulidi ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika kuendea swala lao hili wameingia katika jukumu hili. Wewe kama mwenyekiti, kwanza umelipokea vipi hili swala pindi walivyokuletea taarifa kwako?
Kiukweli kwanza niwapongeze Madrasa Swabirina kwa juhudi zao za kila mwaka kufanya kumbukumbu ya kuzaliwa Mtume Muhammad. Ili swala sio swala geni, huwa mnafanya kila mwaka. Lakini safari hii mmeadd value, mmeongeza kitu kingine kwamba kufanya usafi kwa jamii. Ili jambo ni jambo zuri na la kupongezwa sana, kwa sababu afya za watu zinagusa kila mtu, kila raia, kila mwananchi wetu. Kwa kitendo cha nyie kufanya usafi katika mtaa, kufanya usafi kwenye makaburi, kuwakumbuka ndugu zetu ni kufanya matendo ya huruma. Kwa hicho hichi ni kitendo kwa kweli mimi kama mwenyekiti nakipongeza sana na nakiombea Mungu kiendelee kadiri siku zinavyozidi kwenda.
Kwenye kila swala mwenyekiti, kuna kuwa na changamoto, kuna kuwa na ugumu, kuna kuwa na mazingira ambayo yanaweza yakatokea ya kukwamisha jambo ama la kufanikisha jambo. Kwako wewe, kitu gani kilitaka kukwamisha jambo huenda lisingefanyika leo, ama kitu gani ambacho kimeweza kufanikisha jambo leo limefanyika kwa ukubwa huu ambao tulioutarajia? Mambo haya mawili mwenyekiti.
Mimi nadhani jambo lolote lile, ugumu au kutokuwa na ugumu kunategemeana na uzati na nia njema iliyopo, kwa sababu hili jambo limeandaliwa na watu ambao wako makini na limeandaliwa, limepangwa, sio kwamba limekurupuka. Hili jambo lilikuwa limeshapangwa tayari. Mimi sikuona kama kulikuwa na ugumu wote. Hata nilipopata taarifa hizi za kufanya usafi katika maeneo haya nililipokea kwa moyo kunjufu, na ndio maana naona limefanikiwa. Hakuna hata chembe yoyote ya ukakasi katika jambo hili. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sababu lilikuwa na nia njema na ndio maana limefanikiwa haraka iwezekanavyo.
Wewe kama mwenyekiti unawaambia nini uongozi wa Almadrasa Swabirina na vijana wao wote wa Madrasa Swabirina, wewe kama mwenyekiti wa mtaa wa Kajima?
Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kajima nina kwanza niwapongeze kwa hili wazo. Nadhani hili la kufanya usafi kwenye jamii limeanza, japo nani kila mwaka wanafanya maulidi ile, lakini kwa sasa hivi wamekuja na wazo hili jipya. Kwa hiyo nadhani kwa kadiri siku zinavyozidi kwenda wajaribu kulitanua liwe kubwa zaidi, kushirikisha hata makundi mengine mbalimbali ambalo yanaweza likafanyika kwa ukubwa mpana zaidi.
Mitaa ni mingi, wewe ukiwa kama mwenyekiti wa serikali za mitaa unawashauri nini viongozi wenzio ama viongozi wa nafasi kama ya kwako waliokuwa katika mitaa mingine juu ya mapokeo masuala mazima kama haya? Maana huenda sio mitaa yote inaweza kuwa inafanya hili zoezi na sio madrasa zote zinaweza zikafanya hili. Ushauri wako mwenyekiti?
Jambo jema ni uigwa. Madrasa Swabirina ndio mwenyewe mmeanza. Sasa niwaombe na wenzangu kupitia, inawezekana Madrasa Swabirina ikajisambaza kwenda kwenye mitaa mingine kwenye kata yetu ya Makuburi, lakini naamini kabisa kwenye kata ya Makuburi pia kuna vikundi vingi vya madrasa ambazo zipo kwenye maeneo yetu tofauti tofauti, nao waige mfano huu. Ili ni jambo jema, hasa sehemu za kwenye makaburi. Unakuta makaburi mengi ya wapendwa wetu, mengine wengine kwa sababu ndugu zao labda hawapo, yametelekezwa. Kwa hiyo kinapofanyika kitu kama hiki kinakuwa kinawaenzi hata wale ndugu zetu ambao ni marehemu wamefariki miaka mingi, basi kunakuwa na makaburi yanatakiwa yalindwe, yatunzwe, yawe na heshima yake. Na nadhani Madrasa Swabirina inaweza Ikajiongeza zaidi, sio kila mwaka, labda hata katika baada ya miezi mitatu, miezi sita, miezi mingapi, wakawa wanafanya hivyo ili kulinda hadhi ya makaburi yetu, lakini vile vile kukumbusha pia kwenye usafi kwenye jamii, kushiriki kwa sababu ni sehemu ya jamii ya kwetu.
Mimi binafsi kwanza ni kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na nitoe pongezi ukiwa kama mwenyekiti. Ni wenyekiti wachache sana wanalipokea hili wazo na kulitekeleza na kushirikiana na watu katika masuala mazima ya kijamii. Mwenyezi Mungu akusimamie sana na akupe rehema na baraka kibao. Mimi nasema asante sana mwenyekiti. Nashukuru sana. Tuko pamoja katika zoezi zima. Haya mzee. Mpenzi mtazamaji wa Swabirina TV, huyu ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Kajima na amejitokeza kushirikiana na wananchi wake na wana madrasa Swabirina katika kuliendea hili swala zima la usafi. Tuwe pamoja mpaka tutakaposema. Naam. Bado tupo katika zoezi zima la kufanya usafi pamoja na ndugu zetu wa Almadrasa Swabirina iliyokuwepo Ubungo, mtaa wa Kajima jijini Dar es Salaam. Huu ni ule mwendelezo wao walioanza na kuupa jina la wiki ya Swabirina. Leo ni Jumatatu, kuna Jumanne na siku zingine zote ambazo zipo katika wiki hii wanafanya shughuli za kijamii. Wana ratiba yao nzuri tu, wenye Mwenyezi Mungu amewabariki, amewapa uelewa, amewapa na nguvu na mawazo mazuri katika kuendea hili jambo. Na sasa tuko mtaa wa jirani. Tumemaliza mtaa wao, mtaa ambao ndo mtaa mama madrasa ilipo. Sasa tuko mtaa wa pili, mtaa wa karibu na Madrasa Swabirina, I mean ni mtaa jirani na mtaa uliokuwepo Madrasa Swabirina. Hii yote ni kuendea zoezi lao zima la kufanya usafi. Na sasa tupo katika makaburi haya, kama unavyojionea hapa kuna makaburi ya imani mbili, lakini wao hawajaangalia imani. Lengo ni kuhakikisha wanafanya swala zima la usafi. Lengo ni kuhakikisha kile walichokusudia wanakifanya. Tuendelee kuwa pamoja. Ungana nami hapa, kuna viongozi tofauti tofauti wa kiserikali, kuna mama zetu, kuna baba zetu, kuna wadogo zetu, kuna vijana wenzetu ambao tutashirikiana nao mpaka pale tutakapotimiza zoezi hili. Tuendelee kuungana pamoja, tuendelee kufanya kazi na Madrasa Swabirina, tuendelee katika gurudumu hili. Waswahili wanakuambia usafi ndo kila kitu. Hata dini yetu ya Kiislamu katika imani wanazungumzia usafi. Usafi uko kwenye kila nyanja, usafi uko kwenye kila eneo. Usafi hauangalii dini, hauangalii kabila, hauangalii imani, hauangalii chochote. Tunasimamia katika swala zima la usafi na kutimiza majukumu ya kijamii. Twende pamoja. Naam. Tupo katika zoezi zima la mazingira na Swabirina. Mazingira na Swabirina. Hapa niko na mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Huu ni mtaa wa Makuburi Kibangu kama sikosei. Huyu ni mwenyekiti wa serikali ya Makuburi Kibangu ya mtaa huu, naye amelipokea hili swala. Lengo sio tu kufanya katika mtaa wao, lakini wameshiriki pamoja na mitaa mingine ya karibu inayowazunguka kuliendea hili jambo. Na mwenyekiti, habari yako?
Nzuri.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu, jambo.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe mzee wangu.
Mimi alhamdulillah nashukuru.
Naam mzee, hili ni zoezi la mazingira na Swabirina Madrasa. Wameanzia huko walipoanza mpaka sasa wamefika hapa walipofika. Lengo lao ni kushirikiana pamoja na mitaa tofauti tofauti na mitaa ya karibu inayowazunguka. Wamefika katika mtaa wako. Wewe kama mwenyekiti umelipokeaje juu hili swala kwanza?
Hili nimelipokea kwa uzuri kabisa kwamba Sabrina ni kitendo ambacho amekibuni kizuri, kwamba wakati wa maadhimisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya usafi katika kupalilia nyumba hizi za milele za wapendwa wetu ambao tumeweka hapa ni jambo jema, na ningeomba liendelee, na sio kwa Kajima tu, lakini kwa kata nzima ya Makuburi Kibangu. Yeah.
Sawa, sio kwa Kajima tu, kata zima ya Makuburi Kibangu. Wakati wanaleta hii taarifa, maana imekuwa kama bahati iliyoje kwako. Mtazamo wako wewe kwanza kama mwenyekiti wa serikali ya mitaa mtaa wa Makuburi Kibangu, mtazamo wako juu ya hili swala na nini uliwaza wakati unapokea hii taarifa kutoka kwa vijana wa Swabirina?
Kwa vijana wa Sabrina wana mawazo mapana, kwa sababu tumekuwa tukizoea wenzetu wa upande wa Kristo wakija kusafisha makaburi mara kwa mara, lakini swala la Sabrina wamekwenda mbali zaidi na wameweza sasa kukusanya Kundi kubwa unaliona hapa linavyofanya shughuli kwa kuweza kusafisha makaburi haya, na sio hapa tu, kwenye mtaa wangu kuna vitalu vitano. Kwa hiyo tutasafisha hapa na baadaye tutaenda kusafisha makaburi ya Islamic Ubungo Islamic High School.
Naam. Sasa mwenyekiti, Swabirina ni madrasa yenyewe inajihusisha na masuala ya kiimani na taasisi ya kiimani ya kidini, lakini sasa hivi imeingia katika swala zima la kufanya huu usafi. Usafi hauangalii imani, mzee wangu. Usafi tunasimamia mazingira yote ya usafi. Wewe kama mwenyekiti, wakati wanakuambia bwana sisi ni vijana wa Kiislamu tunataka tufanye usafi, je, changamoto zipi ambazo ulizipokea katika swala hili zima? Maana changamoto hazikosekani.
Kusema ukweli, baada ya kulipokea hili swala changamoto hazikuwepo, kwa sababu kama unaelewa Tanzania yetu sasa hivi tuna masuala ya maingiliano kati ya Wakristo na Waislamu, na hata katika usafi hii utakuta baadhi ya Wakristo wameshiriki na sisi Waislamu tumeshiriki. Kwa hiyo ni jambo jema na linapaswa liendelezwe na tulimarishe katika swala zima hili la usafi wa mazingira.
Zoezi hili wewe unalionea wapi mwenyekiti?
Ili
Yaani maono yako juu ya hili zoezi?
maono yangu ni kuendeleza ili lisije kuwa linaishia katika msimu huu wa maadhimisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Kitu gani unawashauri vijana hawa walioshiriki na wewe sasa hivi? Maana uko nao, nimeona jitihada zako, nimeona harakati zako katika kushirikiana nao kwenye swala hili. Wewe maoni yako ama mtazamo wako, na unawashauri nini vijana hawa?
Mtazamo wangu ni mkubwa. Kwanza nimeshtuka nilivyoona wengi ni vijana kuliko sisi wazee. Kwa hiyo wanatambua vijana umuhimu wa mazingira na umuhimu wa sikukuu hii ambayo tunatazamia kwenye tarehe 25 26.
Sasa mapokeo juu ya mtaa wako, wananchi wa mtaa wako walilipokeaje hili swala? Pengine labda ulitamani wangekuwa wengi sana kushirikiana na vijana wenzao, wamama wenzao na wazazi wengine wa mtaa tofauti. Mapokeo yako kama mwenyekiti, taarifa hizi je, ulivyozipokea ulitumia nguvu kulisambaza ama ilikuweje?
Taarifa hizi nilizopokea ni tulitumia nguvu kusambaza, lakini siku yenyewe hii ya Jumatatu ina changamoto kidogo. Wengi ni wafanyakazi, wafanyabiashara, bado wanatengeneza vitumbua, wengine wanauza bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo siku zingine tutakuwa tunazipanga kabla ya muda, tunapanga siku ya Jumamosi na Jumapili au sikukuu yoyote ambayo inaweza kutokea na kupata wananchi wengi.
Sawa sawa. Madrasa husika Swabirina, wewe unawaambia nini?
Madrasa Sabrina ni kituo ambacho sio kigeni kwangu, tumekuwa tunashirikiana na ndio maana baadhi ya waliotoka Kajima kwenye Madrasa Sabrina wako hapa. Kwa hiyo tutakuwa nao bega, bega kwa bega kuweza kuimarisha utaratibu huu na kuimarisha kile kituo.
Sawa sawa. Mheshimiwa mwenyekiti anakuambia tutakuwa bega kwa bega kuimarisha utaratibu na kuimarisha hichi kituo. Changamoto zao je, pindi wanavyoziwasilisha katika serikali, mnazipokea na kuzitekeleza?
Mara nyingi wanatushirikisha vya kutosha, na hivi karibuni wameshirikisha Mheshimiwa Diwani Shirima, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Faru, na baadhi ya wadau wakubwa wanayozunguka kata nzima wameshirikishwa, na utaona siku ya sikukuu yenyewe utawaona wakishiriki kikamilifu siku ya Jumamosi.
Siku ya Jumamosi hiyo. Naam. Mimi ni shukuru ndugu mwenyekiti na nikupe hongera na pongezi katika hili swala. Nimeona mchango wako kwa asilimia kubwa, umeshirikiana, umewapokea vijana. Mwenyezi Mungu akusimamie babangu, akupe moyo huo huo na uendelee kusimamia nafasi yako katika kuendeleza jukumu la kitaifa.
Jazakallahu khair. Mwenyezi Mungu akujalie. Amin, amin. Asante sana.
Nashukuru babangu.
Mungu awabariki.
Asante. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema na baraka zake na pumzi anayotupatia kuweza kupumua. Hili swala la Swabirina bwana limebarikiwa, kiukweli limepokewa. Swala hili ni mtambuka katika maeneo haya na viunga hivi, na limepokelewa na nyanja nzima ya kiserikali. Niko na mama yangu hapa, ningependa kumfahamu jina lake, nafasi yake, cheo chake. Mama, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Zena Ali Sadi ambaye ni mama wa watoto wanne. Ndio.
Nafasi yako, cheo chako?
Mimi ni mjumbe wa shina namba 8 Na pia ni mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya serikali ya mtaa.
Mashallah, tuko na mwenyekiti, mjumbe, yani mwenyekiti wa mtaa huu. Huyu ndio kamati ya ulinzi na usalama. Mama yangu, nashukuru kwanza kukufahamu, nashukuru kufahamu nafasi yako. Wewe kama mjumbe, hili swala la Swabirina kwako limekupa maono gani au limekupa mtazamo upi?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu ili swala la Swabirina, nami nikiwa ni mwana Swabirina,
Ndio.
ambapo tupo katika kinyang'anyiro hiki kama mnavyotuona, tupo kwenye maziara ya ndugu zetu waliotangulia, ambapo pana sehemu mbili, lakini si hatukujali kwamba kuna Uislamu au kuna Ukristo. Tumeshiriki kuja kufanya usafi huu na wanaswabirina tupo na bado tunaendelea kushughulika na shughuli zetu tulizojipangia.
Sawa sawa. Wewe ni kama mzazi katika madrasa Swabirina, ili wazo wakati linatambulishwa ama ili wazo wakati limetolewa katika swala zima la kufanya usafi katika mtaa huu, mtaa wa Makuburi Kibangu na mitaa mingine ya karibu pamoja na mtaa husika, mtaa wa Kajima, wewe ulilichukuliaje ama ulilipokeaje?
Mimi nilipokea vizuri kwa sababu kwanza Swabirina iko katika sehemu, yani kama katikati ya mji, ambapo ina viongozi mzunguko, ambapo kuna Makuburi Kibangu, kuna Kajima na kuna Kibangu. Na sisi wote na viongozi wetu tuna ushirikiano nao, na ndio maana hata baadhi yao tuko nao hapa. Ndio.
Sawa. Madrasa Swabirina ipo katika mitaa hiyo mitatu. Kama sikosei, upo katika mtaa wa Kajima, lakini imepakana na hii mitaa mingine husika. Wewe kama mjumbe, mtazamo wako ama unaona yani hii taswira na hili zoezi wewe unalionea wapi?
Mimi naliona vizuri tu, na pia tutazidi kuendelea kushirikiana na hawa viongozi ili hata kama kuna mapungufu waweze kutupa support. Kubwa tunaoliona, tupo wanaswabirina kama wanaswabirina, lakini tunaomba pia kwa wanao jamii inayotuangalia waweze kutupiga support katika shughuli yetu, maana huwa tunaifanya kila mwaka.
Naomba sapoti katika shughuli nzima ya Swabirina. Changamoto ni nini ambapo kuelekea katika swala zima la Swabirina Day? Changamoto ukiwa kama mjumbe ama kiongozi wa serikali, ukiachana na uzazi ama kuwa mwanamama wa Swabirina.
Changamoto kubwa katika shughuli unapokuwa unaalika zaidi ya vikundi vitatu vinne, inakuwa pana changamoto nyingi. Wengine hawapo hapa hapa, na unapomwalika mgeni lazima utakuwa umemwandalia. Kama ni wa mbali lazima utamwandalia malazi, utamwandalia makulaji, utamwandalia maji, si ndio? Lazima hivyo vitu vinakuwa na changamoto, na ndio maana nikasema kwamba kwa wale wanaotuangalia wanaswabirina watuangalie kwa jicho la huruma, kwamba hata kama ni misaada mingine waweze kutusaidia.
Sawa. Wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mtaa huu. Swabirina wana jambo lao tarehe 27 siku ya Jumamosi. Kiusalama, kama mwenyekiti wa kamati hiyo, wewe katika nyanza yako hiyo ya kiusalama imekaaje?
Mimi nitashirikiana na viongozi wangu kuweza kusaidia vijana kuwepo pale wana PJ. Ninaposema wana PJ wenyewe wanajifahamu, kuja kusimama na kusaidia usalama katika shughuli hiyo.
Oh, manake usalama uko mwingi wa kutosha.
Kuwepo kwa sababu si wenyewe ni wana usalama.
Sawa sawa. Mimi nitoe shukurani mama yangu na nikupe pongezi ukiwa kama kiongozi wa serikali. Mungu akubariki sana mama yangu. Asante sana. Habari yako kaka?
Salama, habari za asubuhi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kwema kabisa.
Kwema anko.
Napenda kukufahamu jina lako na nafasi yako.
Kwa jina naitwa Adnani Idi, Msafiri hapi, mimi ni mwenyeji wa wilaya ya Kondoa, kabila ni Mrangi. Ila nipo hapa Dar es Salaam kufuatana na majukumu ya kujitafutia riziki. Mimi kwenye mtaa huu naitwa ni ndio kamanda ulinzi na usalama katika mtaa wa Makuburi Kibangu, ndio kiongozi wa ulinzi na usalama wa Makuburi Kibangu.
We ni mtu wa usalama na ulinzi. Kwanza nimefurahi kukutana na wewe. Swabirina leo wapo katika zoezi lao zima la kufanya usafi, kushirikiana na mitaa tofauti tofauti iliyoko karibu na mtaa wao na madrasa yao, wanashiriki katika swala zima la kijamii. Wewe kama mwenyekiti wa usalama katika nafasi yako, usalama umeimarika kwa asilimia kubwa sana, si ndio?
Okay.
Kipi kifanyiki katika masuala yao mazima haya kuendea masuala yao, kwa sababu tukizungumzia swala la usalama lazima tupate ulinzi na vitu vingine vingine. Wewe kama wewe, maoni yako ni nini katika swala zima la Swabirina kuendea hili zoezi lao?
Nashukuru sana kiongozi kwanza kwa kunipa sehemu kama hii ya kusimama kwenye himaya ya watu. Mtaa wangu hauna shida, usalama upo wa kutosha. Hapa tupo nimeona mitaa mbalimbali, naona hapo tupo Makuburi Kibangu, na bahati nzuri nipo na kiongozi wa Kajima, mwenyekiti wangu anayemfahamu anaitwa Bwana Kiwiza. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, kwanza limenigusa. Hata sisi kwetu kule Kondoa vitu kama hivi tunafanyaga, tunakutana familia mbalimbali kwenda kusafisha makaburi. Ni jambo jema na ni jambo la heri kwa Mwenyezi Mungu. Yaani fadhila mwenyewe unaacha shughuli zako, kama sasa hivi nilikuwa natakiwa niende kazini, lakini nimeacha shughuli zangu kwa sababu ni jambo jema. Uwezo ukajua Mungu ndio mpangaji wa kila kitu na ndio mtoaji riziki. Sawa. Hata kama sijaenda kazini, lakini ndio mtoaji riziki na nikapata zaidi ya hiko hata kama sijakwenda. Mimi mwenyewe kama nashukuru, tupo pamoja ndugu yangu, usalama upo kutosha, wala hamna shida yote. Karibuni sana ndugu zangu, muwe na amani.
Ushauri gani unawapa vijana wa Swabirina katika swala lao hili zima?
Cha muhimu ni anko ni kushirikiana, ni jambo jema la kushirikiana. Kitu ushirikiano ni jambo jema sana anko.
Maoni yako ni nini juu ya hili swala zima?
Mimi naomba leo ni endelevu kwa kila mwaka au kila mitatu tunashirikiana. Ni jambo jema sana kwa Mwenyezi Mungu.
Mimi nashukuru kaka. Mungu akubariki sana. Asante asante. Safi.
La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Amin. Waghfir lana warhamna. Amin. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sadiqul amin. Alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'athu insha Allah ta'ala minal aminin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli wa sallim wa sallim tasliman kathiran kathiran ila yawmiddin. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghairil maghdubi 'alayhim waladdallin.
Latifa Sefu, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Latifa Sefu, Allahumma ighfir laha warhamha. Latifa Sefu, Allahumma ighfir laha. Luqman Aziz, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Luqman Aziz, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Jaafar Mwenyimvua, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Jaafar Mwenyimvua, Allahumma ighfir lahu warhamhu wasqina fi janna. Na wengine, Allahumma ighfir lahu warhamhu wasqina fi janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu wasqina fi janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu wasqina fi janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu wasqina fi janna.
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskana fi janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskana fi janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskana fi janna. Allahumma ighfir laha warhamha waskana fi janna.
Rashid Ndam. Rashid Ndam.
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskana fi janna. Allahumma ighfir laha warhamha waskana fi janna.
Salma Maguji.
Allahumma ighfir laha warhamha waskana fi janna.
Hashim Juma.
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskana fi janna. Ajma'ina. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskana fi janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskana fi janna.
Allahumma ighfir laha warhamha waskana fi janna.
Allahumma ighfir laha warhamha. Allahumma ighfir lahu. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskana. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskana fi janna. Allahumma ighfir laha warhamhu waskana. Allahumma ighfir laha warhamhu waskana fi janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskana fi janna. Allahumma ighfir laha warhamhu waskana. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskana.
Abed Rashid. Allahumma ighfir lahu warhamhu fi janna.
Aya, tujumuishe jamani, watu wako wengi. Allahumma ighfir lahu Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanahum fil janna.
Amin.
Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanahum fil janna.
Amin.
Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanahum fil janna.
Amin.
Allahumma ij'alhum fidaan lahum minan nar.
Amin.
Allahumma ij'alhum fidaan lahum minan nar.
Amin.
Allahumma ij'alhum faqan lahum minan nar.
Amin.
Wa min adhabil qabr wa min ahwali yawmil qiyamah.
Amin.
Allahumma ati kitabaha biyamini hatta tab'atha ila jannatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Allahumma ghfir lmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'u minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.